Sijui imekuwaje au imeanzia wapi, lakini hiki ninachoenda kukusomea ndicho alichokiandika Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambacho sasa hivi tayari amekifuta. Lakini alikiandika, na mimi kama ndugu yako ambaye siku zote nimekuwa nikikuletea stori zote zinazo trend kwa upande wa burudani, nilikidaka haraka kabisa ili nije nikuletee ndugu yangu, kwa sababu unaweza ukawa ulikuwa busy muda huo wakati ameiandika hiyo temporary post, haukuiona. So mimi nimeiona mapema kabisa, so I have to tell you kile ambacho amekiandika Faiza Ally kwenda kwa bidada mrembo kweli kweli, anaitwa Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Lovey Dovey. Of course, anamwambia huyu Faiza Ally, anamwambia Diva anavaa cheap hii miwani tunahitaji glasses na cheap wig, so kindly amruhusu ampelekee free delivery, lakini pia free hizo bidhaa anampa freely kabisa, miwani pamoja na wigi. Faiza anamwambia Diva eti akubali tu ili ampelekee. Oh, ni ngumu sana kwa mimi kukuambia hii imeanzia wapi mpaka Faiza kaandika hivi, lakini nitakusomea kile alichokiandika tu. Karibu sana. Hii ni ETrending ya Rick Media, Sarafina Jerry, niko hapa, lakini pia niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Make sure unacheck sasa hivi kupitia namba 0754 20 50 20 exactly. So hapa niko na story ya Faiza Ally, na acha nikusomee kile alichokiandika yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza amempost Diva akiwa na mume wake Abdurazak, wakiwa sehemu sijui wanakula hii sehemu na kuna maji maji mezani, alafu Diva kama ameinamia simu hivi, amevaa wigi lake mchambuko fulani vizuri, blonde hair fulani hivi, alafu yuko na mmewe Abdurazak. Sasa sijui Diva alikuwa, I mean Faiza alikuwa anamaanisha miwani ya wote wawili kwa sababu mumewe pia amevaa miwani, au ya Diva peke yake. But anyway, kwenye caption akaandika hivi: kama itakupendeza naomba nikutumie wigi na miwani yenye good quality, kindly nipe address kiroho safi. Afu akaweka hashtag temporary post, kama nilivyokuambia pale kwamba hii post imeshafutwa sasa hivi. Na kuna mtu alicomment hapa akaandika Faiza mgomvi, akacheka sana, akaweka emoji za kucheka. Faiza akamjibu akasema mimi huwa sichokozi, huwa nalipiza tu nikipata, anasema nikipata mwanya. So ni kama anamlipizia, kuna kitu Diva alimfanyia, so na yeye amemlipua. According to her amepata mwanya wa kumlipua. So yeah, bado tunasubiri Diva atasema nini kuhusiana na hiki, kwa sababu as we know Diva yeye pia si mnyonge, kwa najua atajibu. Sasa atajibu nini? Ehe, hapo hapo nakuletea hapa hapa kupitia ETrending ya Rick Media. Drop your comment, hiki alichokifanya Faiza Ally wewe unakisemaje? Kama analipiza kisasi unaona ni sawa au si sawa? Drop your comment there darling. Mimi ni Bintu Jerry, naitwa Sarafina Jerry na nilikuwa na Webline Computers hapa. Na wao wamenipa nguvu kubwa na ya kutosha kukusogezea hii story ulioisikia hapa. So just like that I'm done darling. Bye.